Kaje hivi mimi ndo niadhibiwe
Uso huo. Kamanda Yaani nakutengeneza vizuri hivyo hivyo.
lakini hivi labda hivi hivi.
Yaani nakuweka vizuri zaidi. Unajua kamanda kanda maalum hilo picha nzuri. Kisha mkono nyuma. Hapa sawa? Stretch your hand. Yes. Yes sir. Uko tayari?
Ndugu wanahabari, nipende kutoa taarifa ya kinachoendelea ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Kwa ujumla tunaendelea na shughuli za operations. Operation kama nilivyosema jana kwamba Afande Inspector General alikuwa amenielekeza kwamba tutafanya patrol kwa kutumia helikopta ya Jeshi la Polisi Tanzania, na ninamshukuru kwa hilo kwa ajili ya kuimarisha swala la ulinzi na usalama ndani ya jiji letu. Na tumeanzia kule airport, lakini tumezunguka maeneo mbalimbali, tumeenda Mwenge, tumepita Tegeta, lakini tumepita maeneo ya Mwalimu Nyerere Convention Center ambako International Convention Center ambako mikutano hii inaendelea kufanyikia, lakini tumepita kumbi mbalimbali, tumepita hoteli zote ambazo wageni wetu wanaendelea kuishi kipindi hicho chote cha mkutano huu, lakini tumepita maeneo ya fukwe ili kuangalia hali inavyoendelea. Nipende kutoa taarifa kwa umma kwamba hali ya jiji inaendelea kuwa shwari shwari kabisa, na jioni hii tunakusudia pia kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Afrika Kusini ambaye ataingia jioni hii. Wa kwanza anakuja kwa ajili ya kutembelea nchi kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini marais wengine wa nchi 14, hiyo ni ya 15 Afrika Kusini, nchi nyingine kuanzia kesho na kesho kutwa ataendelea na kazi maalum ya kikao hicho cha SADC. Nipende kuwaalika wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam waendelee kushirikiana Jeshi la Polisi Tanzania, kanda maalum ya polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa tulivu. Niwashukuru vijana wa bodaboda wale waliotambua kile tulichokuwa tumekisema. Viongozi wao tumeungana nao kuendelea kupiga kampeni ya wao kutoingia mjini kati City Center, na ni kwa sababu zile tulizozieleza kwa ajili ya usalama, lakini kwa ajili ya utulivu wa maeneo haya ambako wageni wetu wanaendelea kupita. Na niseme tu kwamba ninawashukuru pia wakuu wa vyombo ngazi ya mkoa ambapo tukiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Paul Makonda, tunaendelea kushirikiana nao vizuri. Tuko pamoja na usalama wa taifa, tuko pamoja na wenzetu wa uhamiaji, tuko pamoja na wenzetu wa zimamoto, lakini vikosi vyote tunaendelea kufanya kazi pamoja. Lakini naendelea kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla kupitia wenyeviti wa serikali za mitaa, kupitia waheshimiwa madiwani, lakini kupitia waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, pokea na kukihisi kile walichokuwa wanakisikia. Walikuwa wanasikia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Sasa wapo ndani ya jiji, waendelee kulithibitisha hilo. Tumejipanga vizuri na tunaendelea kutoa onyo kwa mtu yoyote ambaye pengine atataka kufuatana na msafara ujio huu kwa madhumuni yoyote ya kutenda kitendo chochote cha uhalifu, hatabaki salama. Na nipende kutoa pia taarifa kwa umma, mtakuwa mmeiandaa ile, naomba gloves. Nilikuwa naeleza jana juzi pia kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga itakula kwake, kwa sababu hakuna.